Tunaanzia tulipoishia.
Mnaanzia mlipoishia kumaanisha nini?
Tunaanzia tulipoishia pale tulipokuwa Levy Mwanawasa Ndola.
Ndio.
Nadhani ulikuwepo shughuli wakati tunaifanya pale Levy Mwanawasa.
Ndio.
Kwa hiyo tunakwambia tunaanzia tulipoishia.
Ndio.
Kwa hiyo leo tunarudi kule kule tulikozoea. Maana sisi tumezoea kuingia makundi.
Ndio.
Ndio tunaenda nyumbani kwetu leo rasmi, tunaenda nyumbani kwetu.
Ahmed Ally, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano, alisema kitu kinachowatofautisha ama kinachowatenganisha Simba kwenda katika hatua ya makundi ni siku ya Jumapili. Siku yenyewe ndiyo leo. Mmeandaa nini kuelekea kumpiga huyu Power Dynamos?
Wanakwambia usiku wa deni au kawii kucha, leo kumekucha. Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Ndio.
Tusubiri muda sio mrefu, wakati Jim Bareke mnyama anafanya mambo yake na Clatous Chota Chama anatoa asisti.
Ndio. Sawa. Uwanja huu katika mchezo wa FA, kama nitakuwa niko sahihi, ama mchezo wa ligi mmojawapo katika hizo ligi mbili, Saido Ntibazonkiza alishinda magoli 5 peke yake. Pengine hii ina ishara gani hii kuelekea mchezo wa leo?
Hatari nusu na robo. Niwaambie tu wana Simba waendelee kunywa mtori, nyama watazikuta chini.
Ndio.
Leo shughuli ni moja tu, ni kuingia makundi.
Ndio.
Tunakwenda kukutana na majiant wenzetu, tunakwenda kukutana na Wydad Casablanca, tunakwenda kukutana na Esperance de Tunis, tunakwenda kukutana na Enyimba, tunakwenda kukutana na Al Hilal, mabingwa wa Afrika.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tunakwambia leo iwe jua iwe mvua, afe Masai afe Mang'ati, iwe mchana iwe usiku, tunakwenda makundi.
Ndio. Je, vibe ambalo limejitokeza hapa katika dimba la Azam Complex ya Mazwi, mashabiki wa Simba wamejitokeza kwa wingi licha ya uwanja kuingiza mashabiki 7,000, wapo ambao watatazama mpira nje. Pengine hamasa hii inachagizwa na nini hasa?
Hatukufanya hamasa trip hii, tuliogopa.
Hamkufanya?
Tungefanya hamasa haka ka uwanja tungeondoka na mageti pamoja na uwanja vile vile tungeondoka nao, tungetafuta sehemu kubwa ya kwenda kuangalizia mpira. Kwa hiyo tukawaambia tu wana Simba, anayeweza kununua tiketi akuje hapa kwenye kibakuli, manake kule kwenye lisinia Mkapa, hapa aje kwenye kibakuli.
Ndio. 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 Ndio.
Kibakuli chenyewe tulishakijaza mpaka sasa. Tusubiri matokeo.
Na ni mapema sasa hivi saa 7.
Tusubiri matokeo. Bendera ya Tanzania inapepea rasmi. Bendera ya Tanzania.
Ndio.
Sisi ndio wakubwa wa nchi hii, sisi ndio wakubwa wa Afrika Mashariki na Kati, sisi ndio wakubwa wa ukanda wa CECAFA.
Ndio.
Na kama hawataki tukutane Oktoba 20 pale Lupaso kwa Mkapa, ndio watajua Simba ni kubwa kiasi gani.
Kuna maneno anasema kwamba pengine nyinyi mashabiki mnajipa tu moyo, lakini kama mna hofu na kuchezea katika uwanja huu wa Azam Complex, kama ondoe hofu wana Simba wenzako.
Hatuna hofu, narudia tena, wana Simba, endeleeni kunywa mtori, nyama mtazikuta chini.
Neno la mwisho kwa mashabiki wenzako wa klabu ya Simba.
Waendelee kutanua, wainue makwapa, waendelee kushangilia. Makwapa ya wanasimba yote masafi. Makwapa ya wanasimba yote masafi, waendelee kuinua mikono juu kama ilivyo bendera ya Tanzania. Inamaanisha mnyama leo anamaliza shughuli yake.
Ndio.
Mama Samia ameiona hii, Mama Samia kaiona.
Ni dakika ngapi mnawapa pale Dynamo kuwaumiza?
Hatusubiri nini wala nini, kabla ya dakika 45 za kwanza Jimmy Bareke mnyama au Kibudi Kibunenga Kibudeni atakuwa ameshawaweka.
Ndio. Chama kwa upande wake vipi?
Ukizungumza Chama, Chama ni mmoja tu Afrika hii. Chama ni mmoja, vingine vyote vyama vya siasa.
Ha?
Chama mmoja tu. Yaani Chama ni sawa sawa na unamchukua sijui Aziz Ki, sijui unamchukua Joyce Romanisa, sijui unamchukua nani, unaweka na kifungashio chao la Alidi ya Ucho.
Ndio.
Ndio Chama mmoja.
Nikushukuru sana Justin Mwakitalima.
Tuko pamoja, tukutane hapo kwenye